Kwako ikiwa kwa upande mwingine mnafanya vizuri kimataifa na huku unakuja unakuwa semaji la nani ambao timu inaenda kuwakilisha.
Kabisa. Kabisa.
Neno moja kwa wazazi ambao hawaamini sana kwenye upande wa soka la wanawake, lakini tunaona Fountain mmefanya hivyo na mnaipeperusha vizuri bendera ya taifa, na hakika ambacho mmekifanya hiki kinastahili kuwa pongezi kwenu.
La wanawake. Kitu cha kwanza umezungumza jambo zuri sana kwenye upande wa mama ambao ama familia ambazo haziamini kwenye soka la wanawake. Unajua mpira wa wanawake leo hii najisikia faraja kubwa kuona waandishi ambao tulikuwa tunakutana tu labda taifa, tunakutana sehemu mbalimbali, lakini leo hii tumejumuika pamoja kwenye mashindano ya wanawake. Kwa hiyo ni faraja kubwa ya kwangu ambao najisikia faraja nikiwa kama msemaji wa timu za wanawake na wanaume kwa upande wa Fountain Academic. Kikubwa ni kwamba wa mama ama familia, huu mpira ni ajira na unafanya mambo makubwa sana. Leo hii hamkuniona hapa kwa wakati ambao timu inacheza na nini, nilikuwa sehemu ambako mchezaji wetu wa kike kutoka Fountain Princess anakwenda kusaini dili nono, na hii ni kutokana na kipaji chake cha mpira. Watu wakamuona wakamsaini, na mwisho wa siku amepata kazi nyingine nje ya mpira. Nini ambacho kimemtengeneza ni mpira. Watu waamini kwenye hivi vipaji. Wengine wakati tunacheza mpira, tulicheza mpira kitambo huko ambako wazazi wengi walikuwa hawaamini kwenye mpira wa wanawake, lakini stili leo watu wanaona mafanikio, watoto wa kike wanakwenda nchi mbalimbali kupitia soka la wanawake na wanafanya makubwa pia kupitia soka la wanawake. Neno langu ni kuhakikisha kwamba kama unajua mtoto wako wa kike ana talent fulani, ajue kabisa mpira ni ajira, mpira ni utajiri, mpira ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya mtu yoyote kwa wakati wowote. Kwa hiyo wazazi waamini kwenye hivi vipaji vya wanawake. Sisi mwanzoni hatukuaminiwa, lakini leo wazazi wetu wakitazama kuna Fountain Princess, kuna Simba Queen, kuna Yanga Princess, wanaona, wanatazama wachezaji wananunuliwa sehemu mbalimbali, wanakwenda kucheza timu mbalimbali. Juzi nimemuona Singano mchezaji wa Simba amekwenda kucheza, amesajiliwa na timu kubwa nje, amekwenda kucheza. So hiyo inaonyesha ni kwa namna gani wanawake pia wanaweza. Kikubwa ni kwamba ni support ambayo nyinyi mnaitoa kama waandishi, lakini pia wazazi wasione kwamba mtoto wa kike kazi yake ni kuolewa ama na kufanya shughuli nyingine. Mwanamke pia anaweza, sio akiwezeshwa, kumpa moyo na kumtia imani kwamba anachokifanya ni jambo zuri. Hilo ndo neno langu, na ninaamini kwenye mpira wa wanawake, na ninaamini kabisa soka la wanawake Tanzania linakwenda kubadilisha taswira ya wanawake wengi sana. Hata kama mtu alikuwa na talent yake yuko nyumbani, kupitia hiki ambacho tunakifanya Fountain, kupitia anafanya Simba Queen, Yanga Princess, kuna mambo makubwa ambayo yanakuja kutokea kwenye upande wa wanawake. Kwa hiyo naona nuru kubwa kwenye soka la wanawake ambayo inakuja kujitokeza. Kikubwa mtuendelee kutusupport nyie kama nyie waandishi wa habari. Tumemaliza
Bwana, sisi tumechelewa eh?
Tumalizie hapa.
Bwana, unaendelea. Haya, sawa. Bwana, Fountain Gate wanaonekana bwana kama hawana upinzani.
kabisa.
Labda ni kipi ambacho kinafanya hawa madogo, nimeona mafundi sana, yani ukiangalia umri wao na namna ambavyo wanacheza unaanza kujiuliza kwamba Fountain wanawalea vipi hawa watoto?
Yeah. Kikubwa sisi tumejipanga. Sisi ni matajiri wa soka. Sisi tumewekeza kila sehemu. Unajua huwezi kuwa na timu bora kama hauna uwekezaji mzuri. Ni lazima uwekeze, na kitu ambacho unatakiwa kuwekeza nacho ni fedha. Kwa hiyo sisi ni matajiri wa soka, tuna walimu bora, tuna wachezaji ambao tunawalea kwenye malengo mazima. Yaani wachezaji wetu sio mchezaji yupo kwenye academy mwisho wa siku akitoka hapo anaenda kucheza lede tena mtaani. Kazi yake ni mpira tu. Na ndivyo yani sisi tunaishi maisha ya Ulaya japo tuko Bongo, kwa sababu tunawatengeneza wachezaji wetu kwenye maisha ya kiulaya Ulaya. Ulaya wenzetu mchezaji akiwa ana talent fulani, anataka kufika sehemu fulani, anatengenezewa mazingira kabisa kwamba huyu ni mpira tu. Akimaliza kula akioga ni mpira tu, hata kusoma anasoma mpira. Ndicho ambacho tunakifanya Fountain Academic kwa ujumla, na naamini kabisa lengo letu limekwenda kuwa hivi vipaji ambavyo unaviona ni nguvu kubwa ya mwekezaji wetu Jafet Makau ambaye amewekeza na anaamini kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo binafsi nampa hongera mwekezaji, na wawekezaji wengine wajitokeze kwenye hiki ambacho wawekezaji wengine wanakifanya. Si jambo rahisi kuamini kwenye soka la wanawake, lakini leo wamejitokeza watu ambao wanaamini kwenye soka la wanawake. Timu ambayo haikuwahi kujulikana, lakini leo utakapopita popote bro, sisi hatuna mpinzani, no doubt. Yani sisi hatuna mpinzani kokote, kuanzia kwenye hiyo ligi ya wanawake na msimu huu 2022 2023 mapinduzi ya soka tunakwenda kuyafanya Fountain Princess. Hawa waliowaona ni chini ya umri wa miaka 15, lakini umeona varangati lake, umeona shughuli yao. Sasa vuta picha, wanakuwa wanakwenda kwenye timu ya wanawake. Sisi hatuokoti okoti, tunawalea wenyewe, tunawatunza wenyewe, wanakuja tena kwenye timu yetu. Lakini pia ukiwa Fountain Academic, mchezaji yoyote Wewe Ulaya unaiona kama Kariakoo. Dakika mbili mbele. Tuna connection brother. Tuna connection. Yaani ukicheza Fountain Academic, ukicheza timu yoyote, aidha Fountain Princess, Fountain Football Club kwa upande wa wanaume, Ulaya ni kama Kariakoo shehe. Yaani dakika mbili mbele. Ni simu tu zinaita. Zainabu, simu ni nyingi sana shehe. Simu ni nyingi.
Hapo kwa Zai.
Yeah.
Ufundi mwingi, yani kama kiungo kiungo kweli.
Kabisa kabisa, hatuna mbambamba, tumenyooka shehe. Tumenyooka na nakupa tu za ndani kabisa kwamba kwa Zainabu simu ni nyingi. Watu wameshaona talents na ninaamini kitu kikubwa kitakwenda kutokea kwenye maisha ya Zainab, lakini kikubwa zaidi tuishukuru Fountain Academic, Fountain Princess, Fountain mwekezaji pia ambaye ameamua kuwekeza na kuamini kwenye soka la wanawake. Tunaomba pia waandishi wa habari, leo nimejisikia faraja kubwa sana. Tumezoeana kukutana sehemu fulani za taifa kwenye mambo yetu yale ya kucharuana charuana, lakini leo faraja kubwa nimeiona, nimejisikia raha sana kuona waandishi takribani wale wote ambao nawafahamu tunakutana taifa. Leo hii mmekuja kwa ajili ya kulisupport soka la wanawake. Tunamshukuru na tunaomba mara kwa mara mtuunge mkono sisi ambao tupo kwenye hili soka, linahitaji support yenu kubwa sana kuendelea kutangazika zaidi. Tunashiriki, tumetoka hapa tunaenda kimataifa.
Afrika huko.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio maana nimekuambia ukiwa Fountain Academic Ulaya kama Kariakoo, dakika mbili mbele ushafika. Connection zipo na mipango ipo. Yeah.
Nakushukuru sana.